Mgeni wetu siku ya leo uweze kutupa maneno ya Mungu asubuhi hii. Unaweza kuweka mikono yako miwili juu. Anapofika mahali hapa, mpe Yesu makofi mazuri sana. Karibu. Nisikie makofi kwa Bwana Yesu aliye hai.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Baba, hakuna mwingine. Mpigie Bwana makofi na vigelegele. Oh, makofi hayo hayatoshi. Kwanza namshukuru Mungu kusimama kwenye madhabahu hii. Nimekuwa nikiona tu kwenye mtandao na hata mchungaji, kwa hiyo nikampenda tu kutokea kwenye mtandao huko. Na hata nilipokuwa nimepanga kuja huku nikasema nitafika huku angalau tufahamiane zaidi. Lakini pia nimefika, nimebarikiwa na kazi anayoifanya, huduma yake ni kubwa, pigieni makofi jamani. Na kwa sababu naona hata mmesha banana, mmejaa tayari hapa, na nafikiri na yeye ana ndoto ya kujenga sehemu nyingine kubwa kuliko hii, ili muweze kuwaruhusu na watu wengine waweze kuja, kwa sababu unapojaa huwezi kuongezeka. Watu wanapokuja maanake wengine wanatoka. Hizo ni kanuni tu, lakini unapopanua hema maanake unaruhusu na wengine waongezeke. Haleluya. Ninamshukuru Mungu sana kwa kupewa madhabahu hii. Ninaamini ni madhabahu ambayo imekuwa ikiwainua sana nyinyi, na ninaamini hata leo mtainuliwa. Mimi ni baba wa mume mmoja na watoto watatu, Milton, Gifti na Godson, wote wako Uingereza, wawili hawajui hata Kiswahili kabisa. Kwa hiyo tukija nao huku ni kuwatafsiria. Namshukuru Mungu, nilimsukuma tu huku mchunga ng'ombe, mtembea peku mwenzenu, lakini Bwana alitusaidia kupitia wokovu huu, basi tukakwea pipa tukaenda kuishi dunia nyingine, na kule tutarudi baada ya kuamua sasa kwamba turudi Tanzania, lakini kwa sasa bado. Mshike mkono jirani yako mwambie kwa sasa bado. Na hatukuenda tu kwa bahati, tulienda kwa imani. Tulipambana vikali kabisa mpaka safari ikapatikana. Na kuwepo kule kumenisaidia mimi pia kufika mataifa mengine ambayo nilikuwa naotaota tu, Australia, Canada, sijui Marekani, sijui wapi wapi. Kwa hiyo hata vinchi vya Ulaya pale, Uswisi, sijui Ujerumani. Kwa hiyo hata nikiwa ninalala naiona kama dunia nzima inazunguka hivi. Kwa hiyo naiona kama labda nimebakiza Urusi, na hapo penyewe nitapatembelea kwa muda mwafaka. Mpigie Bwana Yesu makofi. Na nimeguswa kwamba kama tutaongea na pastor baadaye, Mungu akiweza kumsaidia, mwezi wa 11 nimuunganishe na safari moja ya Marekani, angalau akapunge upepo huko na kula bata kwa wiki tatu.
Na nyinyi ndio wenye kumlipia tiketi. Lakini kule chakula, kulala, tutakwenda kwenye conference kubwa kabisa ya watumishi wenzake wa ulimwengu. Kwa hiyo zile ni moja ya connection ambao watakuwa wamejaa kama mlivyojaa hivi, ni watumishi tu. Kwa hiyo atarudi na connection nyingi. Kwa hiyo hatakuwa wa Afrika Mashariki, atakuwa wa kimataifa. Mpigie makofi. Lakini pia kama muda utaruhusu na pastor akaangalia nafasi nzuri, nitapenda tu kuongea at least 1 hour, saa moja au nusu saa, na wafanyabiashara wa juu kidogo na wakati, jumulisha wafanyakazi wakati kwenda juu. Nazungumzia wakati kwenda juu kwa maana kwamba ambao wanaweza, nikiwaunganisha na connection fulani fulani za kibiashara, wanaweza wakapanda ndege wakaenda mahala kokote, sio tena waanze kuhangaika, jamani, ukoo mzima nichangieni. Nataka nizungumze na walevo hiyo ya kati kwenda juu, kwa sababu tunataka tuwe na wafanyabiashara wazuri wakubwa kwenye makanisa yetu ambao na wafanyakazi wenye levo za juu, kwa sababu na wao tunataka tuwasaidie kwamba watafanya kazi mpaka lini, watatumikia hizo shughuli mpaka lini, kwa sababu unajua unaweza ukafanya kazi ukatumikia maono ya mwingine, ya kwako yamelala tu. Kwa hiyo hatukuletwa duniani kutumikia tu wengine. Umeletwa na Mungu ili utumikie maono yako, utumikie ndoto yako, utimilize kile Mungu alichokuleta duniani. Lakini hatukuletwa duniani kuwa vibarua wa watu au vibarua wa mashirika. Tumeletwa kutimiza kile Mungu ametuitia. Kwa hiyo nitataka niongee nao angalau 40 minutes hata saa moja, ili tutengeneze matajiri wakubwa hapa ambao Mungu atawasaidia hata kulijenga lile kanisa kubwa litakalokuwa linafanyika pale kabisa. Unajua, ametangaza hapa mchungaji na michango fulani fulani, sijaona kama imefika hata milioni, lakini watu hawakujitokeza, wanasubiri kila mtu achangie. Hapo ndio maana mimi nitaongea na watu ili wawe wanachangamkia fursa, kwa sababu mtumishi kwenye meza kuu hii anapotangaza, maanake anatangaza fursa kwako. Kwa zile fursa zinapotangazwa kwako, ni juu yako kuzichangamkia, sio lazima, lakini unapochangamkia fursa, na ndivyo Mungu na yeye atakavyokuchangamkia wewe katika mambo yako, biashara zako, kazi zako, hata familia. Lakini kama unakuwa unategea kila fursa, unajificha, unarudi nyuma, hata kama una uwezo wa kifedha, wa kiuchumi, ninakwambia hivi, utaendelea kushuka kiuchumi, utashuka, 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 kwa sababu hizi fursa ndo zinakuwezesha wewe kuinuliwa na kuongezeka zaidi. Mpigie Bwana makofi. Kwa hiyo hapo nitaweka siri nyingi za watu wanaotaka kufanikiwa. Tunataka watu wawe na makampuni yao, biashara zao, waajiri watu, uwe bosi, hata kama wewe ni wa kike uwe bosi. Ukitokeza wanasema kabosi kiza, kabosi kanakuja, hata kama ni kembamba, hakana nguvu, hakajaolewa, labda ni kabinti tu, lakini ukishakuwa bosi jina linabadilika, wewe ni bosi tu, ni bosi tu, usome hukusoma unakuwa bosi. Lakini lazima tupeane tu maarifa ya kubadilisha hali ya hewa. Mshike mkono jirani kumwambie ni wakati wa mabadiliko. Sasa somo langu tu la leo la kusalimiana na kufahamiana, ninaamini Bwana akipenda tutapanga semina moja nzuri kabisa ambayo itakuja kuwainua zaidi. Niliwahi kuhubiri FPCT kule Kasulu na kanisa, naona FPCT wamejaliwa sana kuwa na makanisa makubwa makubwa. Kasulu kule miaka ya 90, 2009 kabla tujaenda Uingereza. Na katika mji ule nilihubiri mambo mengi kidogo, lakini nataka nigusie tu ushuhuda mmoja. Mama mmoja alikuwa amezaa watoto wa kike tu, ni kama 5 au Au sita. Kwa hiyo na mimba aliyokuwa nayo pia ilikuwa ya mtoto wa kike. Kwa hiyo katika mahubiri yangu, ndio maana nitaomba unisikilize kwa makini, inawezekana muujiza wako ukawa upo hapa leo. Katika mahubiri yangu yule mama alichangamkia dili, akaja mbele na tumbo lake. Wakati nimehudumu akauliza, kwa hayo uliyozungumza, hata huyu anaweza akabadilika huu mtumboni kuwa wa kiume? Kwa sababu washapiga ultrasound tayari na wiki kama 2 au 3 ajifungue. Nikamwambia sio mimi ninaweza, yote yawezekana kwa akafanyia nini? Aaminie. Kwa hiyo nikamwambia kama unaamini, kwa sababu ngoja niwaambie wapendwa, 75% unatakiwa uwe na imani yako kiwango cha asilimia sabini na ngapi? Na tano. Sisi watumishi tunachangia asilimia ngapi? 25. Kwa hiyo 75% tukichangia 25 tunapata asilimia ngapi? 100. Kwa hiyo ndio maana hata mwenye ukimwi akija na asilimia 75, mimi nachangia zangu 25, ukimwi kwa heri. Wenye kansa vile vile, wenye kisukari vile vile, hata wale ambao wameshindikana hata kuolewa jamani, na wa asilimia hizo hizo tu njoo nazo, alafu sisi watumishi tunachangia asilimia 75, 25. Sasa bahati mbaya waumini wanategea, wanataka kutuachia sisi watumishi asilimia 75, alafu yeye anakuja na 25. Hapana, hesabu haziwezi kwenda. Na hesabu zinapogoma anayelaumiwa ni mchungaji, kwamba mbona wengine aliwaombea wakafungulia, alafu mimi imegoma. Inaonekana labda huwa anawatengeneza tu. Sio kuwatengeneza, ni asilimia zao sabini na ngapi? Na tano. Kama una 75 angalau basi imepungua iwe 60, basi mtumishi anaweza akajivutavuta za kwake ziwe 30, alafu ngoma ifanye nini? Inogile. Haleluya! Mpigie Bwana makofi kwa hili. Kwa wale wanaoweza kuandika, andika tu, nunua hatima yako. Nunua hatima yako, Kiingereza buy the future. Buy your future au buy the future. Baba Mungu, ninakushukuru kwa sababu umenisimamisha kwenye madhabahu hii niseme na wateule hawa. Asante kwa sababu utanitumia kama chombo tu kusema kwa njia ya kipekee, kwa njia ya kiungu, kwa njia ya kinabii na kwa njia ambayo Roho Mtakatifu utaliambia kanisa. Na kushukuru kwa sababu utanijalia neema na hekima na busara hata kukutana na hitaji la kila mtu aliyekuja katika ibada hii, aondoke akiwa ameacha shida na matatizo yake kwenye madhabahu hii. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Ufunuo 3:18. Ufunuo 3:18. Mimi nimekuja tu hapa na dondoo zangu, lakini msomaji anaweza akatusomea Ufunuo 3:18. Ufunuo 3:18. Karibu.
Tasoma Ufunuo 3 mstari wa 18 nasema, nakupa shauri
Yes. Ndio. Nakupa shauri.
ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto,
Nunua kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, ili upate kuwa tajiri.
upate kuwa tajiri,
Halafu
na mavazi meupe upate kuvaa,
uvikwe mavazi meupe, ili aibu, yes, aibu ya uchi wako isionekane,
aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
vile vile upate dawa ya kupaka macho yako ili upate nini? Kuona. Mpigie makofi msomaji wetu. Biblia imetuonyesha ushauri mmoja mkubwa sana. Tuinunue dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Nadhani mji wenu huu ni mji wa dhahabu, si ndio? Umezungukwa na dhahabu kutoka nadhani kutoka Nzega huko ni dhahabu, kuja hapa ni dhahabu, kwenda Kakola ni dhahabu, kwenda Geita ni dhahabu, migodi mikubwa na midogo midogo. Sasa hapa anasema nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Na dhahabu safi waga inapitishwa kwenye tanuru, halafu ndo kinatoka kitu cha nguvu ambacho tunakipeleka sokoni. Sasa dhahabu iliyosafishwa kwa moto hapa inamaanisha Kwamba ununue maneno ya Mungu au neno la Mungu lililosafishwa kwa moto, neno ambalo halijagoshiwa, neno ambalo ndo likae kwa wingi ndani yako. Hiyo ni Wakolosai 3:16 inasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako katika hekima yote. Sasa hii ni ishu ya kununua. Kununua maana yake ni kulipa gharama. Buy the future. Nunua hatima yako. Hatima ni kule unakokwenda. Kuanzia kesho unainunua leo. Ukitaka kesho uingie vizuri, unainunua leo kesho yako. Ukitaka wiki ijayo uingie vizuri, unainunua leo. Kwa hiyo kununua hatima ya kule unakokwenda ni muhimu sana kuliko ulikotoka. Kwa sababu hata kuna wimbo unasema mbele nina endelea. Huko ni kununua hatima, unaendelea mbele. Lakini nyuma yawezekana umepitia mapito mengi, shida nyingi, tabu nyingi, unaona, za kila namna, lakini mbele yako kuna matumaini. Unaponunua hatima leo hii, maana yake unajitengenezea kesho yako iwe ya maana zaidi, kwamba kesho kuna matumaini ya mti uliokatwa kuchipua tena. Kesho kuna matumaini ya ugonjwa ulioshindikana kupotea kabisa. Kesho kuna matumaini ya biashara iliyoanguka kuinuka tena. Kesho kuna matumaini ya binti aliyekosa mume kuolewa tena. Kesho kuna matumaini ya kijana aliyetembea peku kupata gari lake. Kesho kuna matumaini ya familia isiyokuwa na amani kuwa na amani na furaha na kicheko. Sasa tunanunua hatima zetu kwa namna gani? Kwa kuyatafuta maneno ya Mungu na kuyafanyia kazi. Sasa nataka nikupe dondoo chache tu ya watu waliowahi kununua hatima zao. Tuna Meshach, Shadrach, Abednego. Watu wangapi hao? Watatu. Walikutana na kasheshe moja. Unajua Mungu akitaka kukupromoti ndugu yangu lazima akuweke kwenye kibano. Wengi tuko kwenye comfort zone sana tu. Comfort zone Kiswahili ni tuko kwenye kustarehe sana. Nadhani kama sijakikosea, lakini kwenye kustarehe sana, yani tuko kwenye kulizika rizika sana. Yani mtu akila ugali na matembele amelizika, ugali na mlenda ule kalizika, akilalia kitanda cha futi 3 tu na nusu amelizika, akizaa watoto watano hata 10 na ngapi kalizika. Hii tatizo la kulizika rizika hili linatufanya tubweteke. Sasa mtu anabweteka, anakaa mahali pale pale. Yaani jana alikuwa vile vile na leo yuko vile vile na kesho yuko vile vile. Wengine mwaka jana mlikuwa hivi hivi mlivyo na mpaka sasa mko hivi, mnakaribia kumaliza mwaka. Ni kama jana, ni kama juzi, yani lifestyle yako inaendelea hivyo hivyo. No, haiwezekani. Sisi ni watu wa Mungu. We are the people of God. Lazima tuwe na mambo mapya kila siku. Kwa sababu hata Mungu, Biblia inasema ni Mungu wa mapya kila siku, si Mungu wa ya kale. Sasa unakuta sisi tunaishi kwa ya kale badala ya kuishi kwa mapya. Huwezi ukauona utukufu wa Mungu kwa kutumia mambo ya kale. Lazima tubadilike, tuingie kwenye level zingine. Walipobanwa kina Shadrach, kina Meshach, kina Abednego, ndo wakaandikwa na kwenye Biblia. Halo, tusome Mithali 23:23, tutamalizia na andiko moja la mwisho. Mithali 23:23. Mithali 23:23. Karibu msomaji.
Tasoma 23 inasema, inunue kweli wala usiuze.
Unaona, anasema inunue kweli wala usiuze. Kuna vitu unaweza ukanunua na ukauza. Gari lako linaweza kuexpire ukaamua kuliuza, lakini kweli unapoinunua, Biblia yenyewe inakuagiza usiuze. Yaani kwa hela yoyote huwezi kuiuza. Na
Naam, hekima na mafundisho na ufahamu.
hekima na mafundisho na ufahamu, vyote ni vya kununua. Unataka hekima, nunua. Unataka mafundisho, nunua. Unataka ufahamu, nunua.
24,
Imeishia hiyo hiyo, hekima na mafundisho na ufahamu, hiyo hiyo. Knowledge, wisdom and understanding. Hivi vitu unavinunua, unavinunuaje? Kama ulivyokuja kwenye ibada hii ukaacha shughuli zako za kawaida, ni sehemu ya kununua. Lakini vile vile kukaa wakati mchungaji anafundisha ukazuia mambo ya kwenda toilet na kujifanya una haraka, ni sehemu pia ya kununua. Kwa sababu kitendo sisi tunazalisha neno, mtu ananyanyuka polepole eti anaenda kujisaidia, huelewi. Tunapokuwa kwenye meza ya mraruo, waga tunafuata kanuni za mezani. Kanuni za mezani sio wakati wa kujisaidia, utawaharibia wenzio appetite. Mtu ameshika paja la kuku ndo anakula, mwenzio unasema excuse me, ngoja nikakojoe kwanza. Huu ni muda wa kukojoa, huu ni muda wa kuchafua meza. Sasa kama huu ni muda wa kuchafua meza ya rohoni, halafu mwingine anakwambia samahani kidogo nipite, unamvuruga kwa sababu focus yake ni madhabahuni, halafu wewe unaanza tena kumletea shida. Hapana, haya mambo yanatakiwa tuyaache, tukue, tuwe watu wazima kiroho. Anapokuwepo hapa baba mchungaji, tuheshimu uwepo wake, na kwamba mpaka yeye atakapotoka hapo ndipo unaweza ukafanya jambo jingine, lakini vinginevyo heshimu madhabahu. Mwambie jirani yako, heshimu madhabahu. Haleluya. Wamama na watoto wao tu ndio waga tunawaruhusu, kwa sababu kuna jamaa waga wanadai haki zao kwa nguvu, na Mungu anataka tuwe na jeuri hivyo kama ya watoto. Dai haki zako kwa nini? Kwa nguvu. Hata kufa una uwezo ukamkatalia. Akisema unaondoka kesho, jiandae, unamwambia nimegoma. Nimegoma na mbingu ijue nimekugomea wewe Mungu. Kwa sababu Mungu wetu ni baba yetu, si ndio? Sasa kama ni baba, tunamwogopa kusema naye? Kwani kwenye Biblia hakuna mtu aliyewahi kugomea kifo? Anaitwa nani? Sasa kwa nini hata kukopi tu na kupaste tumeshindwa? Kwa sababu kama sasa hujui, basi kopi tu hata hiyo. Umeambiwa unaondoka jana, useme bado nahitaji 15 years, nahitaji miaka 15 mbele. Mbingu inaweza ikatia tiki. Na sasa kukopi na kupaste kutakuwa kugumu kama wewe haukuwa miongoni mwa watoaji. Mnakumbuka yule jamaa alianza kutoa hoja gani? Nimekufanyia hiki na hiki Bwana, unanitoaje leo? Nikafanya na 1 2 3, unanitoaje tena? Halafu tena mchungaji naye nikampiga pamba za kufa mtu na mama mchungaji, unanitoaje leo? Nani atakayempiga pamba? Halafu tena kanisa lile unavyoliona vioo vyote nimebandika mimi, unaniondoaje? Jengo jipya linalokuja, unaweza ukaamua mtu mmoja tu ukamwambia mchungaji, piga budget, huu mziki nataka niufanye mimi na familia yangu. Kama mtu kamoja tu kanatoa jeuri. Waumini wengine usiwatese. Huko ni kununua hatima, ni kuchangamkia dili. Wakati mwingine hata kama hujui kuomba, watakuombea wanaosali kwenye huo mjengo. Narudia tena, watakuombea wanaosali kwenye huo mjengo. Mnamkumbuka yule jamaa mwingine aliyeombewa asamehe kwa sababu amewajengea hekalu? Jamaa limejenga hekalu, hata kuokoka lenyewe halijaokoka. Lakini Bwana, wale wale wanaosali kwenye lile hekalu waliliombea wakati nataka kushughulikiwa, kwamba lisamehe kwa sababu limetujengea na nini? Na hekalu. Ndio maana Biblia inasema mahali hazina yako ilipo na moyo wako utakuwa wapi? Hapo. Kama wewe umewekeza nguvu nyingi hapa, hata likitokea wimbi la namna gani huwezi kuhama hapa, kwa sababu hapa kuna hazina yako. Lakini watu wanaohamaga wengi ni wale ambao wamekomeaga kununua kiti tu cha plastiki. Huyo likitokea wimbi msimtarajie, kwa sababu yule bado ni bendera, hufuata nini? Upepo. Lakini mtu aliyeijenga madhabahu hii peke yake kutoka ni ngumu. Hata mkimsimamisha kwa tunakutenga kwa miezi mitatu, atasema sitaisha tu, ngoja nivumilie, kapo hakatoki. Lakini mtenge aliyenunua kiti tu cha plastiki, sema makanisa yako mengi, kwani ni hili tu? Unakaona hako kana kwenda kwingine. Lakini mtu aliyeweka hazina, ameweka madirisha vioo, amejenga jengo hili, amejenga nyumba ya mchungaji. Jamani, hata nyumba ya mchungaji, mchungaji hataki kukaa hapa. Wangapi mnakubaliana? Unaona hata amina zinapungua pungua. Mnafikiri nawapeleka kwenye michango? Hapana. Mimi nawapa tu changamoto.
Haifai akae hapa, natakiwa mjengee mdude mmoja wa kueleweka nje ya hapa, ale bata na mke wake huko na wengine. Umeelewa? Yeye kama ana hela anaweza kujenga, lakini nyinyi mnakosa baraka mnaposhiriki kufanya vitu ambavyo mchungaji anafikiria kuvifanya, alafu na vidaka, baba nitafanya haya kwa niaba yako. Hapo ni kuchukua baraka moja. Hata usipoombewa, unafikiri maombi haya tunapigaga hapa ya kuwaombea watu wanaopenda free of charge, unafikiri wanapokeaga sana? Nikiita hapa wa free of charge ni kibao, watatumiza, tutatoka jasho vizuri sana. Lakini nataka nikwambie, mnapokeaga kiduchu, lakini mtu anayejitoa huwa anafungua milango yake ya mbinguni na malaika wanaanza kukwea na kufanya nini na kushuka. Maana yake majibu yake ni faster faster kuliko ya watembea peku wenzangu. Yanachukua muda. Yanachukua muda. Ukweli ndio huo. Unasota, unaomba na umefunga na kula huli, lakini majibu yamezuiliwa, kwamba mpaka upate adabu kwanza maeneo fulani fulani. Umeelewa? Lakini ukishafunguka mambo yanakuwa rahisi. Unaona, inunue kweli na hekima na mafundisho na nini na ufahamu. Joshua 1:8 anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, uyatafakari mchana na usiku na kuyafanya. Maana yake zile kweli za neno zikiingia ndani yako utabadilika hata nyimbo zako. Mchungaji unisamee kidogo, niweke dondoo kidogo, maana watu hata wanaimba nyimbo za ajabu ajabu. Wanaimba usinipite Mwokozi unisikie. Mwokozi huyu asikupita anakwenda wapi? Hii sasa ni idara ya waimbaji. Lazima tuwe tuna check message za kwenye vitabu tunavyoimba. Hello? Hello? Ila ukienda kwenye kanisa wanaimba, we jitie moyo tu, waungeunge mkono, lakini usinipite Mwokozi anatokea wapi? Kwa sababu Mwokozi Yesu yuko ndani yako. Kwa hiyo ukitembea anatembea, ukirukaruka anaruka. Tukihubiri kama hivi, anayehubiri ni Yesu, sio mimi. Ni Kristo anakuhubiri wewe. Sasa huyu mwingine anayekata mitaa asikupite, anatoka wapi na anakwenda wapi? Na nani aliyemtuma? Kwa sababu Yesu mwenyewe alisema, mimi na Baba yangu tutakuja kufanya makao ndani yako, sio nje yako, ni ndani. Kwa hiyo wewe ndani ya Yesu na Yesu ndani yako. Kwa hiyo wewe na Yesu mnakuwa kitu hiki. Sasa huyu anayekupita anatoka wapi? Niendelee au nimalize? Oh, asante. Asikupite, asikupite. We, sisi wengine Mwokozi tunaye. Kwa hiyo ukipiga pamba unapigana. Ndio maana usivae ovyo ovyo, kwa sababu umembeba msimba wa kabila la Yuda. Acha kumvika vitu vya ajabu ajabu. Tu socks tunanukanuka, hasa wanaume nyinyi. Zamu yenu itakuja. Mchungaji atanipanga zamu yenu, nitakuja nishughulikie watu hapa. Kakiatu hata kupigwa tu kiwi hakapitishiwi. Nani aliyekuoga? Kwa sababu wana wa ufalme masuala ya kujiwakilisha ukiwa nadhifu ndio siku hizi yanapendekezwa. Zamani wokovu ulikuwa wa kichovu kwa sababu tulikuwa kwenye mianzo ya wokovu. Sasa hivi tumeshaendelea sana, lazima tubadilike. Kwa hiyo hata vilaka havikubaliki. Havikubaliki kabisa. Yaani kabisa nakwambia. Na hata wanaotoaga tu harufu wapi, mnakumbuka humu? Na wenyewe hawakubaliki kuja hivyo hivyo. Wakanunue marashi watikise tikise huko ndani. Halafu hata tukisema tunamwabudu Bwana, ukinyanyua mikono yako, jamaa anaanza kupigwa perfume. Huyu huku na anapigwa perfume. Halafu na uweza wa Roho Mtakatifu kupitia sifa na kuabudu, unaona watu wanajazwa na Roho. Oh, rabakashaka bayanda. Haleluya! Haleluya! Sasa wewe unatoa perfume ya ajabu ajabu, mtu atazama katika roho. Unamuona hata alipokuwa anaanza kurudi nyuma. Niguse, anaangalia nyuma maana asije akaanguka. Anasema hapa hali ya hewa ni hatari. Umeelewa? Haya yote yanatuhusu sisi wa Agano Jipya. Lazima tuwapende Majirani zetu, tuwajali majirani zetu. Si umekaa na mtu hapo ni jirani, kulia na kushoto, si una jirani? Sasa kuna tatizo, huwezi kumpenda jirani yako kama wewe hujipendi. Namba 1, unatakiwa ujue namna ya kujipenda kwanza, ndipo utatumia kanuni hiyo ya kujipenda wewe kumpenda nani? Jirani yako. Sasa ukimpenda jirani yako utajikagua hali za hewa zinakwendaje. Na wengine kinywani tuna migogoro. Kwa hiyo usitolee sauti kwenye kinywa cha mtu, jitahidi kutolea sehemu nyingine. Ikibidi ununue marashi. Nilizani yale marashi yako Ulaya siku hizi na huku yamefika. Kuna tu perfume tu mdomoni. Unajua huu wakati naona hali ya hewa si nzuri, nakachukua hasa mama chacha, unamaliza unarekebisha. Mbona mambo mengine ya kujipakapaka mnafanya? Sasa haya ni kumjali mwenzio, unamjali mtu mwingine unapokuwa unaongea naye isiwe mgogoro. Sasa ingekuwa kama wazungu wanavyoongeaga kwa kutazamana mdomoni na Afrika, singekuwa ngoma nzito. Kwa sababu mwenzio akiufungua tu, oh yes, ninakuelewa, unaanza kucheki pembeni, unasema ya nakuelewa, kumbe umepigwa. Umepigwa na harufu moja bomba sana ya wala maharage wala viazi wala mihogo. Oh, Mungu atusaidie, kwa sababu Bwana ametubadilisha kutoka jaani ametuketisha na wafalme, kutoka mautini ametuingiza uzimani, kutoka kwenye maskini ametuingiza kwenye utajiri, kutoka kwenye afya yenye mgogoro anatuingiza kwenye afya ya kimungu, kuishi bila magonjwa, kutesa kwa zamu. Oh, haleluya, mshangilie Bwana wa majeshi. Hata ule wimbo unaosema kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, unatoka wapi huo wimbo? Sababu hata ukisoma tu kwenye Yohana anasema ndani yake ndimo ulimo uzima, na huo uzima ulikuwa nuru ya nani? Ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Na huyo nuru amtiaye nuru kila mtu anazungumza nani? Ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sasa unaposema akae na wewe ni usiku tena, usiku umetoka wapi? Kama nuru amtiaye nuru kila mtu yuko ndani yako. Kama yuko ndani yako, wewe mwenyewe utakuwa ni nini? Ni nuru. Wewe mwenyewe utakuwa ni nini? Ni nuru. Kwa hiyo ndani kule mambo yatakuwa barabara. Hili giza tunalitoa wapi? Tusipende kukopi. Kizazi kipya hiki Mungu ametupa ili tuchague mema na nini? Na mabaya. Mabaya tuyaache, mazuri tuchukue. Hata kwenye maombi tu tunakosea sana. Kama mtu kanaelekea Mbeya, halafu kanafika kwenye basi au kanaombea nyumbani. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Hivi hata yule aliyesemaga hivyo anaweka mikononi mwake roho yake, nini kilifuatia baada ya kusema hivyo? Salikata roho. Sasa wapendwa hawafii kwenye ajali. Hawafi kwenye ajali za mabasi na magari. Ni kwa sababu kalifanya maombi ambayo hata mchungaji hakujua kameombaje. Kalikabidhi roho ya kenyewe mikononi mwa nani? Mwa Bwana. Waliolengwa kufa ni wenye dhambi, lakini kwa sababu ya maombi yako ya rejareja, na wewe inabidi wasindikize. Alafu na mbaya zaidi, kanisani pia sio katoaji. Nani ashughulike kukafufua kama mtu sio katoaji? Ndio nawaambieni kwa nini wafu hawafufuliwi sana leo. Wengi ni mkono wa nini? Wa birika. Rudi tu hata kina Petro walimfufua nani yule aliitwa nani? Dorcas. Dorcas alikuwaga ndo anayewapiga pamba suti. Ndiye anayewapiga nini? Shekeli. Masikini wa kidedi tunasema kirahisi tu, mavumbini walitoka na mavumbini wametoka. Mimi nawapa hizi kama challenge kwa sababu tumejihurumia sana, kumbe tunatakiwa kupigania hatima zetu. Tuache kujihurumia, tuache ukawaida, tuache mazoea. Yamkini hata wewe mwenyewe tumejizoea kiasi kwamba unajiona ni wa kawaida sana. Wewe si mtu wa kawaida. Wewe ni kiumbe kipya, ya kale yamepita. Tazama yote ni nini? Ni mapya.
Lakini vile vile huwa nawauliza hata wanaosema kuishi kwetu ni miaka 120 kama inavyosema Biblia Agano la Kale pale nasema roho ya Mungu haitashindana na mwanadamu, maana miaka yake ataipunguza itakuwa 100 na ngapi? Na 20. Nimewauliza sehemu nyingi nilizohubiri, nikamwambia Mungu anaposema anashindana na wanadamu, anashindana na wanadamu wacha Mungu? Hapana. Sisi tulio mcha Mungu hatuitwi wanadamu. Biblia inasemaje? Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa nani? Wa Mungu. Ndio hao waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Sasa kama umezaliwa kwa mapenzi ya Mungu, wewe ni mwana wa nani? Wa Mungu. Huitwi tena mwanadamu. Kwa hiyo 120 haikuhusu, inawahusu wanadamu wenye dhambi wa kawaida. Mteule haujawekwa kwenye kiboksi. Miaka yako unaweza ukachagua mwenyewe. Kama unataka kufa una miaka 30 unaondoka. Una miaka 70 unaondoka. Wengine wanasema kama 70, kama una nguvu 80. Hiyo nayo aliyeizungumza alikuwa mtaalamu wa kuteremsha zipu na kupandisha zipu. Hata yeye akashituka akasema hata mimi sifii hapo, bali nitaishi. Sitakufa bali nitaishi. Huyo huyo aliyesema 70 au 80 akagoma kufa kwenye umri huo, lakini kuna watu wanachagua kufia humo. Nani aliyewaloga? Hii ni umri wa watu wanaopenda kuteremsha sketi na suruali zao. Kama wana nguvu za ngono ni 80, tunampeleka futi 6. Lakini mteule hujawekwa kwenye mabano, hujawekwa kwenye kiboksi. Ukitaka kuishi miaka 200 yote yawezekana kwake aaminie. Ukitaka kuishi miaka 300 yote yawezekana kwake aaminie. Unasema amina ndogo, watakuchukua ukiwa na 70. Ukisema tu amina ndogo utaondoka ukiwa na 80. Sema amina kubwa. Haleluya! Haya hata mimi nilijifunza huko nyuma. Lakini jinsi tunavyoendelea kufanya upembuzi yakinifu hata kwenye Biblia, unaanza kuchambua mifupa na nini? Unaelewa kabisa. Hatujawekwa kwenye box kwa sababu wengi hamjaelewa. Pale Zaburi 91 pale amesemaje pale chini? Utashiba wingi wa siku. Kwenye Zaburi 91 ukisoma tu pale kwa chini, kuna kamstari nimekasahau, lakini kanasema utashiba wingi wa siku. Kiingereza inasema with long life I will sustain you. Yani kwa maisha marefu. Sasa huko akaweka neno wingi wa siku, lakini Kiingereza maisha marefu. Hayazungumzwi ni miaka mingapi. Unatakiwa uishi maisha marefu mpaka ushimenzele ndoke kendo kababu kalikoeleweka, kabibi kameacha huku vizazi na vizazi. Mmenielewa watu wa Mungu? Kwa sababu hata kifo ni kazi ya shetani. Yaani tunafiwa kwa sababu shetani ametuovertake. Lakini shetani tukimfanyia timing, haya mambo hata yaweza kwetu. Tusome andiko la mwisho. Yohana 8:32. Yohana 8:32.
Biblia inasoma, tena mtaifahamu kweli,
Ndio. Tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli ya neno itawaweka huru.
nayo kweli itawaweka huru.
Magonjwa mengi, tabu nyingi, wasiwasi na mashaka zinatokana na kutokuwa na kweli za neno. Ndio maana mahala fulani Biblia inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Ukikuta mtu ameshinda dhambi ni kwa sababu neno za kweli zimemweka nini? Huru. Na hawa wanaotenda dhambi ni utoto tu wa kiroho, wakikua wataacha. Yaani wakikua kinini, sio kimwili, wakikua kiroho na wao watafanya nini? Wataacha. Kwa sababu mtu aliyeliweka neno moyoni mwake hawezi kumtenda Mungu nini? Dhambi. Mmenielewa? Lakini vile vile kwa sababu Mungu ametuita sisi kama watu wake, tunahitaji kubadilisha huu ulimwengu. Mimi na wewe ni chumvi ya nini? Ya ulimwengu.
Ndio maana kwenye Matendo pale kuna watu waliitwa wapindua ulimwengu. Watu wale walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Na ukisoma Kiingereza inasema ups and down, yani ulimwengu uligeuzwa miguu juu, kichwa nini chini. Hivi maandiko hamyaoni yamesemaje? Leo tuna wateule wanakula sumu na wanakufa, wakati maandiko yanasema hata ukila sumu haitafanya nini? Haitakuzuru. Na katika kuenenda kwenu fufueni nani? Wafu. Takaseni nani? Wakoma. Lakini sasa haya mambo haya yote yamekuwa adimu kwa sababu kanisa hawataki kubadilika. Na mimi huwa nasema mara nyingi, asilimia kubwa ya watu wanaoitwa watu wa Mungu wana kiroho 25%, alafu 75% wako mwilini. Unategemea mambo ya Mungu yatadhihirika kwako? Hapana. Lazima tubadilishe, at least basi iwe 50-50. Ukiwa rohoni 50% na kimwili 50% afadhali. Na hiyo ni kanuni ya kibiblia. Si tunaujua wote msalaba? Tunaujua alama ya msalaba. Kuna mti unaokwenda juu. Huo mti unaokwenda juu unawakilisha masuala ya mbinguni ya kiroho. Kuna mwingine uliolala ambapo Yesu mikono yake ilifanya nini? Ilipigwa msumari. Huu uliolala maana yake mambo ya dunia pia uyabalance. Kwa hiyo 50 kwa 50 itakusaidia, kwa sababu ukiwa na kiroho 75% utawahukumu watu pia walioko mwilini. Maana unaanza kuwa ka Mungu tena kadogo huku duniani. Sasa kila unayekutana hata kwenye daladala tumekaa hivi unaziona dhambi za watu. Sasa utajikuta kwamba una hali ngumu sana ya kuishi duniani. Ukiyabalance maana yake kuna mambo mengine hutayaona sawa sawa. Kwa hiyo unabaki ni mtu nusu, halafu ni roho mtu. Umeelewa? Sasa ile unakwenda, lakini kibaki 75 ndo uko kimwili, 25 ndo kiroho, una hali mbaya sana. Na wasi watu wa Mungu tubadilike, tuifahamu kweli nayo tuweke huru. Tumalizie na 36 hapo hapo tu. Tuifahamu kweli nayo tuweke nini? Huru. Tukishaijua kweli ikatuweka huru, tutainuka sana. Tutainuka sana.
36 anasema, basi mwana akikuweka huru,
Yes. Mnaona hiyo? Mwana ambaye ni Bwana Yesu akikuweka huru.
mtakuwa huru kweli kweli.
Yaani sasa wewe hauna mipaka. Yaani freedom yako haina mipaka. Utakuwa huru kweli kweli. Yaani unabakia kuwa unstoppable. Yaani asiyezuilika. Ingekuwa Kisukuma tungesema lenyahinga. Naelewa? Yaani huyu akikutokezea hivi mpe tu nafasi apite, kwa sababu usipotoa nafasi atakukanyaga wewe huku anaenda. Huyu ni kitu kingine. Kwa sisi wote tunakumbuka hata Daudi hakuinuliwa na Mungu hivi hivi. Kumbuka wakati Daudi ameokoka mpaka anatiwa mafuta kwa mfalme, alikuwa ni mchunga kondoo. Lakini angebweteka kwa sababu amepakwa mafuta kwa mfalme, akasema kwa sababu nabii ameshanipaka, utafika tu wakati wangu. Hapana. Aliposikia kuna jamaa anayetukana majeshi ya Israeli, halafu na wao wote wanaufyata, Daudi huko akajipima akasema, mbona nimempiga simba nikamuua, halafu akatokea na dubu nikammaliza. Huyu mwanaume tu ambaye hana agano na Mungu, maana ya kwamba hajatahiriwa, maana yake hana agano na Mungu, anaweza akatukana majeshi. Daudi akaacha machungo akaenda kuuliza. Ngoja nikwambie, aliuliza cha kwanza. Kwanza alisikia mfalme amesema mtu atakayemuua Goliath, kwanza familia yake haitatozwa kodi. Daudi akaliweka hilo kwamba ataiokoa familia ya baba yake na mama yake, hawatasumbuliwa tena na kodi, halafu atakuwa karibu na nyumba ya mfalme. Halafu ya pili, mfalme akasema atakayemuua Goliath ataozeshwa binti ya mfalme. Daudi akajua kabisa hizi kondoo siwezi kulipa mahari kwa Sauli. Akasema hii dini imekuja hii, naweza nikachukua binti wa mfalme na nikaingia mjengoni. Mtu aliyepakwa mafuta kwenda kwa mfalme, lakini kanuni zake za kuingia ikulu zilimlazimu kuzifanyia kazi. Leo sisi Mungu anaposema tunabweteka. Mchungaji akikutabiria jambo unabweteka kwamba litatokea tu wakati wewe umekaa faa. Hayajitokezi. Lazima uchukue hatua za kufanya.
Ujeuri wako unaachaje kondoo halafu nakuja huko wakati hata jeshi la sungusungu hujapitia, jeshi la mgambo nalo hujapita, hata JKT hujawahi kupita. Na hili jeshi tulilonalo, maana kaka zake walikuwa jeshini, huku hujui kwata, hujui kutumia silaha, halafu huna nidhamu ya kijeshi. Wewe ni kachunga kondoo tu mpaka ufe. Toka hapa nenda machungani. Daudi akajua hii ngoma naicheza mwenyewe, tusigombane na ukoo. Akakata kona sehemu nyingine, akawauliza watu, hivi Sauli amesemaje? Atakayempiga huyu jamaa atafanyiwa nini? Na wenyewe wakamwambia hayo hayo. Akapiga chenga, atafute mwingine, shahidi wangapi? Watatu. Kwa neno la mashahidi wawili au watatu ndio unaingia mzigoni. Akauliza na penyewe, atafanyiwa nini na mfalme? Yaani wakamweleza vile vile. Daudi kwanza akarudi kwa Bwana akamwambia, Bwana, yamkini huu ni wakati wangu wa kutoka. Haiwezekani nife kwenye dunia hii bila kuweka historia. Hivi tutawasoma wengine tu, wengine ni wenye dhambi, mnawajua sana. Lakini wewe mteule hujawahi kuweka history hata kwenye mji wa Kahama. Ndugu yangu, Daudi akaingia. Alipoingia kwenye mkataba ule, akamwambia mfalme, naomba mimi nikapigane na yule mtu. Mfalme alipomtazama kuanzia kichwani mpaka chini, kumbuka Sauli alimwambiaje? Na yeye alimwambia mambo ya kumvunja moyo, mambo ya kumkatisha tamaa. Akamwambia, naona umekula na kushiba viazi vya nyumbani kwenu. Unajua wakati unadhalilishwa ndo wakati sasa wa wewe kujitutumua. Daudi akajitutumua kwa Sauli akamwambia, kiongozi, mheshimiwa, mkuu, mtumishi wako mimi nalikuwa nachunga kondoo. Hiyo ndo CV ya Daudi ikaanza kutembea kwa Sauli. Oh, haleluya, haleluya. Wengi wetu tunapeleka CV za madigrii, madigrii ambayo wakati mwingine huenda yamekopiwa tu na kupesti. Kwani hakuna watu wanaoiba hata mitihani wanajaza ili wapate cheti? Lakini Daudi hakuwahi kuiba mtihani ili apambane na simba. Hiyo ni live. CV za nguvu zikaanza kutolewa kwa Sauli. Mtumishi wako nilikuwa nachunga kondoo, akaja simba, nilimtwanga nikammaliza, nikamuua. Tena amemwelezea alivyomuua, amempiga alafu akamkamata, akashika mdomo wake huku na wa chini, akavuta namna hii. Unaelewa? Ni kijana wa miaka midogo, lakini anapozungumza amemvuta simba mpaka akachanika. How powerful. Unajua mpaka Sauli akaanza kucheka akasema, eh? Unasema? Maana Sauli mwenyewe hajawahi kumuua simba kwa style hiyo. Alafu akimcheki Daudi, mwili wake na kaumbo kake ni kama kijana ambaye hana misuli, kwa sababu alikuwa apigi push up, alikuwa afanye mazoezi ya kunyanyua nini misuli, kwamba nina misuli mikubwa kama yale majamaa anatembeaga mikono iko kule limejaza na kiuno kinakuwa chembamba, halafu huku juu limetanuka. Daudi hakuwa hivyo. Mshike mkono jirani yako mwambie alikuwa wa kawaida kama wewe. Lakini Goliath ilikuwa namba nyingine. Kwanza kwenda juu, urefu wake, upana wake, wengine wanazungumza upana tu ni mikono 6. Mikono 6 ni kama huu. Yaani mmoja weka na wa pili na watatu, ni kifua gani hicho? Alafu kwenda juu, kiatu chake hatuna viwanda kwa sasa. Hatuna kiwanda chake. Kwa hiyo hata nyumba ya kuishi Goliath kwa nyumba hizi sio nyumba, ni kama nyumba za kulala panya. Anatuona kama panya wenzake. Yeye yuko juu kule, jamani, anatembelea hivi. Daudi akasema, Mungu ninayemtumikia ndani yangu anaonekana ni jitu kubwa kuliko Goliath. Oh, haleluya! Yaani Mungu anapotutuma sisi na udogo wetu tusijizalilishe, tusijidharau. Daudi akamwomba Sauli akamwambia, ya pili nilikutana na dubu na yeye nikamtandika, nikamshikisha adabu, nikaua. Sauli ndo akasema, ha? Na dubu naye umeua? Ndio. Halafu akamalizia Daudi, na huyo asiyetahiriwa atakuwa namba 3 kwenye maisha yangu. Muulize jirani yako hapa, wewe una namba ngapi uliowaandikisha? Muulize, muulize. Na nilishasema kama mtu haulizi ndo mchawi wa ibada. Na sisi tumeshasema tusimwache mchawi aishi. Umeua wangapi? Kuna simba, halafu Daudi ameua na dubu. Halafu anasema anataka kuweka history, Goliath awe namba ngapi? 3. Kilichomfanya Daudi apigane sio kwa ajili ya kwenda mbinguni, naomba mnielewe vizuri. Si kwa ajili ya kwenda. Wengi wetu tumeokoka tunataka tu kwenda wapi?
Utarudigi tu. Usijifanye una haraka. Lazima uelewe kilichokuleta duniani ni nini, na hicho ndicho ukitimilize. Mnapenda niseme au niishie hapa hapa sasa? Kilichokuleta duniani ni nini? Na kilichokufanya uokolewe uje kusali kwenye kanisa hili ni nini? Siamini kama mchungaji anakutegemea kwamba uko hapa unasubiri tu kwenda mbinguni. Angesema unasubiri kwenda mbinguni, asingekuchangisha hata mchango wowote. Lakini ukiona unashirikishwa mambo mbalimbali ya duniani, hata yeye anajua bado upo duniani. Kwa hiyo ukiwa duniani kuna mambo ya kufanya. Daudi akasema huyu watatu atakuwa halali yangu. Sauli akakubali kwa CV yake. Ndio maana wakati mwingine unaweza kwenda kuchumbia mdada mwenye viwango na akakugomea. Vijana mpo? Sasa toa ushuhuda wako. Mtumishi wako nilipambana na simba nikamaliza, akaja dubu nikamaliza, na huyu wa namba 3. Mnafikiri sisi tumeoa hata hao wake tulionao huenda wangetukataa tusingekuwa na viwango. Unapandisha viwango vya kiroho. Alafu na wanyang'anya hata matajiri wenye hela zao, wamepaki magari, alafu anaingia mtembea peku mmoja jeuri ya kiroho. Nimemwona Bwana. Alafu anachukua mzigo, alafu mwenye gari anabaki anashangaa, anasema kwani haka ni Kanani? Kanani? Kana jeuri ya kiroho. Nani huyu mpaka amchukue huyu mtu na viwango vyake? Unashangaa kiumbe kinaenda. Hapa anashangaa kwa sababu gani? Biblia inasema toka wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nini? Sasa wewe jifanye legelege kama utachukua mzigo. Ni kwamba wewe utachukuliwa mwenyewe, utachukuliwa mateka. Yaani ukiwa legelege utachukuliwa mateka. Lakini Biblia inasema ni wenye nguvu ndio watakaofanya nini? Wanauteka nini? Sasa ndani ya ufalme kuna package. Unateka nyumba, unateka bibi harusi mkali, na unateka ka bwana harusi ka handsome. Umeelewa? Sisi wote tunapookoka tunakuwa ni handsome wa kiroho. Na wa kike wanapookoka wote ni beautiful wa kiroho. Haijalishi hata kama ana macho mengine linatazama huku na yeye ni beautiful tu. Hallelujah! Wote tunakuwa ni wazuri, warembo, wenye kupendeza. Ila tu tukumbuke itifaki tu harufu harufu kudhibiti. Mambo ya jicho liko kushoto au kulia, ili unaweza ukalipanga baadaye kwenye foleni baadaye. Lakini tuzingatie viwango. Sauli akamwambia Daudi, kwa mtaji huu uliosema Daudi, nakubali uende, lakini nitakuvika vazi langu la kifalme, halafu pia nitakupa upanga wangu. Alipovikwa, halafu akachukua na upanga wa Sauli. Roho Mtakatifu akamnong'oneza, Daudi, uliwahi kumuua simba ukiwa na mavazi haya na upanga huo? Hapana. Uliwahi kumuua dubu ukiwa na silaha hiyo ya Sauli? Hapana. Hujui yeye mwenyewe ameufyata akiwa na nguo hizo na upanga huo? Najua. Sasa sikwambii cha kufanya. Daudi akaweka moyo kichwani, akayavua, na mfalme akamrudishia silaha yake. Mfalme akatoa macho akasema, "He? Unaenda kupigana namna gani na Goliath?" Akasema, silaha zile zile nilizompiga simba na dubu ndizo ninazokwenda kuzitumia pia kwa Goliath. Hebu shangilia Bwana kwa makofi. Shangilia Bwana kwa makofi. Shangilia, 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 shangilia. Jeshi ya Mungu wa Israeli anawatetea wale wale walioufyata. Ni majeshi ya Mungu wa Israeli, lakini wote ni kama mbwa nini? Koko. Goliath anawatukana usiku na mchana. Halafu wote wengine baadhi yao walishakuwa tayari walishalowanisha maeneo fulani, yani walishajisaidia tayari kwa sababu ya matusi ya Goliath. Lakini mchunga kondoo mmoja mwenye jeuri ya wokovu mmoja, hana gari, hana nyumba, hana shamba. Oh, haleluya! Daudi huyo huyo akasema, Daudi huyo huyo akasema, wengine wanataja magari, wengine wanataja majumba, wengine wanataja nini, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wa majeshi.
Katika hali hiyo hiyo ulio nayo, ili mradi tu moyoni mwako umembeba simba wa kabila la Yuda, yote yawezekana kwako unayeamini, na mtu mzima hatishiwi nyau. Muulize jirani yako kwa nyau inayokusumbua kwenye maisha yako ni nini? Jamani, hata kifo ni nyau, magonjwa ni nyau. Niwaambie tu mambo machache jamani, nimalize. Unafikiri Yesu alikufa msalabani ili tufe? Ili ilikuwa ni dozi ya kuwaokoa marehemu watarajiwa, akachagua bora yeye afe ili tusifanye ovyo ovyo kabla ya wakati. Lakini unakuta mipendwa inaendekeza mchezo wa kufa ovyo ovyo. Nani aliyewaloga? Kwa sababu hata kama ni ajali imetokea kwenye gari, ili mradi hujachagua kufa, malaika wapo kufanya doria kwa niaba yako. Kateule hata kama kanatembea peku, malaika huku na huku malaika wanamlinda. Kwa hiyo ikitokea ajali kama ambavyo ilitokea, hata mimi iliwahi kunitokea, watu walikufa, walikatika viuno na miguu yangu ilikazwa kwenye vyuma vya gari, na ilikolalia ndio huko huko. Mimi nimeamka wakati dirisha langu lote halipo, kwa hiyo gari inajivuta inakwenda hivi, basi mavumbi yakaingia pale, ndo nikawa nakohoa. Nasema what is going on? Ndo kuamsha hiyo hali. Naamka na shangaa, nakutana na kiatu cha kike kimeni, wale wenye michochomo hii, kimenikanyaga hapa, nikalia mwenyewe nikasema, sasa naanza kutafakari kwamba nini kimetokea, mpaka baadaye kidogo nikajua tuna ajali. Wakati huo damu ilishamwagika, napenda kuvaa kaunda, kwa kwenye nguo zangu zote ni damu, na cheki ni damu ile. Ni nini? Ndo baadaye akili, kumbe tumepata ajali. Kateule nilikuwa na uswaga tu ndani, sina wasiwasi. Kilichofuata nikajaribu kuvuta mguu wangu, ukagoma huko kwenye vyuma na huku ukagoma. Nikasema nini kimefanyika? Nikauliza hapo hapo kabla sijatoka, malaika, nina uhakika mmekuwa kwenye lindo, sitaki kutoka mguu umevunjika. Injili hii siwezi kuihubiri kwa magongo, haiwezekani. Na kama nitakuta mguu umevunjika, ninawapa redundancy, ni kuachisha kazi. Kwa nini katika mguu na malaika wa kukulinda wapo? Sasa wengi hatujui hata namna ya kuachisha kazi malaika, kwa sababu tunajidekeza mno kwenye wokovu huu. Malaika wanatuma kukutumikia wewe uliyefanya nini? Uliyeipokea injili. Kwa hiyo wewe ni bosi wao. Halo. Hiyo nalo ni somo jingine tutajifunzaga siku nyingine. Inaitwa huduma ya malaika. Lakini nipo cheki nikaona system zote ziko okay. Ila Bwana ananiambia tumekudhibiti ili usitoke mapema mpaka wote wamalizike, ubakie wewe kwanza. Ilibidi wote watoke, ndipo watu waje na vyuma huku kuja kunyosha vyuma, kuondoa vizuri huku nawaambia vuteni vizuri, maana wanaweza akakukata mguu tena hapo hapo. Wakaondoa vyuma vizuri, ndo nikatoa miguu yangu, kwa sababu vyuma ilipita hapa na huku. Si unajua tunavyokamua ng'ombe Usukumani, unamfunga hivi, unapitisha kamba huku, unafunga, ndivyo vyuma vilivyoingia. Na mimi usiniulize zilifungwaje, nilikuwa nadhibitiwa, huenda kwenye ajali hiyo ningeruka nikajigonga meno yakaisha, mhubiri tena hana dental formula. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni vema kuwatii watumishi wa nani? Wa Mungu. Katika hali hiyo hiyo, ndio maana unatakiwa ukomae, kiwango chako kiwe cha juu ili uweze kupambana na hali zako. Kwa nini wengine wanapata ajali wanaokoka, na kwa nini wengine wanapata ajali wanaondoka? Kwa sababu huduma ya malaika ilikuwa imefanya nini? Imepwaya. Haiwezekani usagwe namna hiyo kana kwamba malaika hawapo, kwa sababu Yesu alikufa ili usife mapema, uishi maisha marefu mpaka utosheke na maisha. Lakini vile vile kwa wagonjwa, Yesu alipigwa mapigo 40 kasoro moja, na Biblia inasema na kwa kupigwa kwake mimi na wewe tumefanya nini? Tumepona. Na maandiko yanasema Yesu alifanywa masikini ili sisi tuwe nani? Matajiri. Unaona, ukiziangalia tu zile kanuni za Yesu utaziona. Ina maana hata wamama ambao waume zenu wanapenda kuwapiga piga makofi, kama hajaokoka mume wako, mwambie afute hicho kipigo, vinginevyo utamshughulikia.
Na unaposema unamshughulikia, unamshughulikia kwa sababu ya vipawa vya rohoni. Kwani anayekupiga uwezo ukamwamuru na mkono wako ukanyoka moja kwa moja hivi, wiki mbili ukinyoka hivi ataenda kazini? Hata akienda kwa wachungaji wa muombee hawataweza, kwa sababu hawana password ya tatizo lake. Mwenye password ni mke wake. Mnakumbuka Elia Mtishbi alipozifunga mvua, aliuliza umoja wa wachungaji wa Kahama kwamba umoja wa wachungaji tunataka tusimamishe mvua. Hatufanyagi mambo kwa umoja. Ni jeuri ya mtu mmoja anaweza akawasababishia na wenzake wakalala njaa. Elia Mtishbi alisimamisha. Alafu anakuja kumuuliza Mungu baadaye, alizani yuko peke yake. Mungu akamwambia amejisazia wateule elfu ngapi? 7,000. Na hao nao waliishi njaa kwenye kipindi hicho hicho miaka mingapi? Na akamalizia akasema isipokuwa kwa neno lake, sio kwa neno la Mungu wala sio kwa neno la mchungaji yule. Kwa neno lake. Yeye aliyesema mvua simama ndiye atakayekuja kusema sasa mvua anza kunyesha. Mkimtafuta mganga mwingine mtachemka. Mganga wa dozi ya mvua ni Elia Mtishbi mwenyewe. Na yeye wakati umekaribia akaanza kurudisha mvua. Unajua Elia mnaye alisahau password. Ilimlazimu siku kadhaa hapo alijaribu kuirejesha mvua, haikutokea. Kwa sababu alisahau. Ukisahau password ngoma tena ni nzito. Kila akipiga mziki ni mweupe, akichungulia hakuna kitu. Alipoigundua akasema, halafu kawingu kadogo kakaanza. Baadaye ni mvua ya mafuriko. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Wangapi mmenichukia? Mbarikiwe sana na Bwana.